Namzungumzia Alimamu Almahdi kwa 5% tu, 95 naziacha nikiwa naamini hizi 5 zitakupa picha kamili ni nani Alimamu Almahdi. Hal hiya haqiqatun am khayali? Je, jambo la Alimamu Almahdi ni jambo la uhakika au stori tu, hadithi tu za fisi na sungura? Ni nani Alimamu Almahdi? Jina lake ni nani? Ana mahusiano gani na Bwana Mtume Muhammad? Atakuja lini? Zipi alama za kujulisha huyu ni Mahdi? Atakaa muda gani ulimwenguni? Alimamu Almahdi, imamu aliyeongoka, imamu aliyeongozwa na Allah. Ndio maana ya Almahdiyu, yani yule ambaye Allah amemwongoza, Allah amempa hidaya. Jina lake kamili anaitwa Muhammad, baba yake anaitwa Abdullah. Hivi ndivyo alivyosema Mtume Muhammad, na mswalie Mtume Muhammad katika Sunan ya Imamu Abu Dawud kwa nambari 4282 na katika Sahihu al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 2230 min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hadithi aliyoipokea na akaisimulia Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Allah zimfikie, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, lau lam yabqa min dunya illa yaum. Bwana Mtume anasema lau ingelikuwa katika dunia hii hapa haijabaki isipokuwa siku moja. Lau ingelikuwa katika dunia hii hakuna siku iliyosalia ila siku moja tu, latawala Allahu dhalika alyawm, basi Allah siku hiyo angeirefusha kweli kweli, hata yab'atha rajulan minni, mpaka amtume kiongozi, mpaka amtume imam, mpaka amtume khalifa kutokana na mimi, kutokana na familia yangu. Katika riwaya nyingine, min ahli baiti, kutokana na watu wa nyumba yangu. Yuwati ismuhu ismi, jina lake litakuwa kama jina langu, ataitwa Muhammad kama mimi. Wasmu abihi ismu abi, na jina la baba yake litakuwa sawa na jina la baba yangu. Mtume wetu anaitwa nani? Muhammad. Baba yake anaitwa nani? Abdullah. Hivyo al-Imamu al-Mahdi anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Yamla'u al-ardha qistan wa adla, atakuja kujaza haki katika dunia hii, atakuja kujaza katika ardhi yote hii duniani haki, uadilifu, usawa na neema mbalimbali, kama muliat dhulman wa jawra, kama ambavyo ardhi hii ilivyojazwa kwa dhulma na kwa uadui na kwa uchupaji wa mipaka ya Allah jalla fi ula.